Yes, bwana, inakuwaje? Mambo vipi? Tizo Media, Tizo leo ikembea nambari moko as always 254 kama unavyojua, sio bwana? Bwana, tuko mitaa Nyali, Nyali Nyali hivi. Check unyama, check unyama fulani, check unyama fulani, check unyama fulani, au sio? Bwana, tuko mitaa Nyali ambayo ni Mira Heights. Mira Heights is a place ambayo unaweza kuja wewe na familia kujibamba, unaweza kuja wewe na familia bwana kulala, unaweza kuja na familia ama wewe na mpenzi wako mkala mkalala. Unaona kuna kila kitu hapo, ukitaka 2 bedroom, 3 bedroom, 4 bedroom, everything nobody, au sio bwana? Ndani ya Mira Heights Nyali, chakula ni kitamu, malazi ni mazuri, yani everything, service zao ni kali kali. Wewe pita tu Mira Heights Nyali, hiyo Simba Road hapo, sio bwana? Alafu itakuwa ni unyama zaidi. Maana niko hapa tu kupatia tu updates moja tu. Kama kawaida unajua si ulimwengu wetu tuna entertainment, lazima kuna vitu ambavyo vinapita pita, lazima tuviangalie angalie hivi, unajua. So nadhani tangu juzi kulikuwepo na story moja inahusiana na Nyota Ndogo, dada yetu ambaye ni legendary. Mimi napenda kumuita mama Nyota Ndogo. Ni legendary wetu, ni mkubwa sana kwenye industry yetu kwa ujumla. So as we speak sai kuna story ambayo imepita pita mitandaoni kubwa sana ikimhusisha yeye na Mbosso na Khaligraph Jones. Naongelea kwamba Nyota Ndogo amesema kwamba alionyeshwa ama alikaa wiki nzima kwa ndoto kabisa, ni kama vile anaiona kabisa kwamba OG ama Khaligraph Jones yuko kwenye Power Remix ama Power ya Mbosso. Yaani ile Power, unajua ngoma ya Power imeshika kila mahali, hata watu wadogo wanaimbaga hivyo eh. Hii song kubwa sana ya Mbosso kwenye pia kwake na number 3. Ndani by the way tunasema kwamba ndo ngoma kubwa as we speak kwenye EP ya Room Number 3 ya Mbosso baada ya kutoka WCB. Nadhani naweza sema kitu kama hicho na is true kwa sababu ukiangalia hata views zake, ukiangalia hata streams zake kila mahali ni ngoma kubwa sana. As we speak pia nadhani naweza sema pia ni kata zile ngoma kubwa ndani ya East Africa ama Afrika Mashariki, ni kata zile ngoma kubwa ambazo zinasikizwa. Yeah, so it's a fact, huwezi pinga, it's a fact. Na kitu kipo, evidence zipo, kila kitu. So why leo tumeona Nyota Ndogo? Kwa sababu Nyota Ndogo alikuja na hiyo wave ama alikuja na hiyo tasema ni story kwamba alimuona Khaligraph Jones kwenye hiyo nyimbo. Yaani sema alisikiza hivi anasikia sauti ya OG na ni kama yani ni kama OG anatia verse pale, anapembeleza mwanamke fulani, unajua vile. So ukiangalia vizuri kwenye hizi post hapa, nadhani ni business chambue tuone story nzima yenyewe ilianzia wapi hasa. Acha nimsearch Nyota hapa. Nyota Ndogo, Nyota Ndogo, Nyota Ndogo, dada yetu Nyota Ndogo. Unajua mimi na kitu moja nampenda Nyota Ndogo ni kwamba ni mtu ambaye hafichi, yani hana mambamba, hafichi fichi vitu. Kama kitu ni kiko sawa atakisema kiko sawa, kama maybe kimemkwaza atakisema, kama maybe yani anakipenda atakisema, yani yuko hivyo yani, which is good eh. So nataka nione ama tuangalie post venye ilianza tangu juzi. Hii kitu ilianzia hapa. Nyota alianzia historia hapa. Ngoja ngoja uone before hata hii post hapa ya aha, iko wapi? Hii post hii wiki 3 days ago alisema kwamba wiki sasa nasikia sauti ya huyu jamaa kwa Power ya Mbosso. Hii hapa. Wiki sasa nasikia sauti ya huyu jamaa kwa Power ya Mbosso. Inamaanisha kwamba Khaligraph Jones anamuona kwa Power Remix. So watu wakachukulia kama mchezo mchezo hivi. Story ikaenda viral mpaka ikaingia Wabongo. Wabongo sasa kule kuna radio moja sitaitaja, lakini kitu kimoja watangazaji walionekana labda nadhani mimi nasema ni kumwunderrate Khaligraph Jones kwa sababu ukisikiza vizuri sauti yao jamaa hapo wanasema kwamba Mbosso anaangalia itwaje, anaangalia sijui ni collab ambazo zina impact kubwa zaidi. Ina maana kwamba alikuwa anamuona OG ni msanii mdogo, OG Simpson ni mdogo by the way, nyinyi Wabongo mjue hivyo. Unaona saa imekuwa gumzo. Na bado by the way pia Nyota nenda kajibu pale. Ibidi Nyota rekodi video kabisa kupitia Instagram ya kwake, nadhani video pia nitakuwa naiweka pale. Video iko kwa Facebook, moja niangalie. Aha, video ilikuwepo hapa, Nyota alikuwa akiongea. Hapana, acha niingie IG. Hii itakuwa iko Instagram eh. Ya Nyota Ndogo pia Instagram iko vibaya. Nyota Ndogo pia IG yake iko sawa, sio mbaya. Unaona? Iko wapi Nyota Ndogo? Ndio huyo hapa. Yeah, so kuna hii video aliweka. Yeah. Kuna hii video aliweka hapa.
Walikuwa wakiongelea kuhusu collab ya Mbosso na Khaligraph niliyoiongelea.
Naam.
So ningetaka nijibu kitu ambacho amekiongea.
Yeah, sure.
Sawa? Nataka kwanza mumsikilize huyu hapa.
Sasa before sikize hiyo sauti ni kwamba Nyota ni kama hakupendezeshwa na watangazaji, kwa sababu watangazaji ni kama waliona kwamba OG hana ukubwa huo wa kuwa kwenye hii collab, vitu kama hizo. Sasa kichokufurahisha zaidi ni kwamba Kwenye hii post ya Nyota, Mbosso mwenyewe, watu wengi walishuka sana kwenye comment, lakini Mbosso mwenyewe pale alishuka kwenye comment na akadirisha akasema kwamba Power Remix ya East Africa inaanzia Kenya, I promise you. Sina kwamba OG mwenyewe alikubali kwamba Power Remix kama itatokea Power Remix basi itaanzia Kenya. Hakusema ni Khaligraph Jones. Ndio Nyota Ndogo aliinsist kwamba awe Khaligraph Jones kwa sababu yeye alimuona kabisa kwenye kulingana na masikio yake, ama kulingana na masikio yake anamuona Nyota Ndogo, anamuona kabisa Khaligraph Jones kwenye hiyo ngoma. Understand? So kwa Mbosso akasema kama ni East Africa then collab ya kwanza ya Power Remix itaanzia Kenya. Though hakutaja msanii gani. So nataka tumvutie wewe Nyota Ndogo sababu watu wengi sana hapo walikuja waka comment kwenye comment, ukiangalia vizuri watu wanapiga vizuri. Kuna kama Femi One pale msanii wa Nairobi vizuri sana akasema nakupendaga sana wewe dada. Tuko na watu maarufu hapa kina Wolper, Jacqueline Wolper ile mwigizaji wa Bongo. Kuja comment hapa kama na mind Nyota Ndogo ndio hii hapa, akampiga vimoji vya kopa kopa. So hiyo inamaanisha kwamba ni ile love yenye iko. Mambo ni mengi sana. Watu wengi wakatutika na comment hapa naona. Na pia kuna kitu alikiongea Nyota Ndogo kwamba hata wale watu wa nje mkipiga collab na wao hakuna vya mtaitwa mwende msijui hakuna vya mtaitwa mkafanya makolabo na wao mkapiga show kule kwao, of which ni kitu tumekiona ni true story. Kwani Diamond anafanya collab ngapi huko nje? Na kina Mbosso mwenyewe pia ashafanya collab za huko nje, lakini ashaitwa Mbosso, ashaitwa show Nigeria kweli? Wapi ulimsikia? Wapi? Very hard, si rahisi vile watu wanafikiria. So mimi niko nacha tumvutie wa Nyota Ndogo, tujue je, ilikuwa ni ndoto aliota ama alimuona akisema kwamba amemuona I mean OG kwenye hii Power Remix. Alimuona vipi yani? Nataka kujua alimuonaje. Unajua Nyota Ndogo naye alimuonaje? Hebu tusikie Nyota hapa tujue inakaaje. Naam. Shikamoo mzima.
Nashukuru mzima kabisa.
Bwana sasa huyu ni Tizo anaongea hapa kutoka kupitia Tizo Media.
Naam.
Kuhusiana na swala zima ambalo linapita pita, lakini before tufike hapo ningetaka nikupe hongera kwa sababu ni kati ya wale wasanii ambao ni malejendari lakini wame maintain jina lao Nyota Ndogo mpaka leo. Hongera sana mama. Siri ni nini mama?
Siri sasa mtasema siri ni nini?
Tupe siri, tupe siri.
Mtasema siri ni nini? Maana kama ni kutoa nyimbo, sitoi nyimbo kila siku, wewe utasema natoa nyimbo kila siku.
Naam.
Nitasema siri ni nini sasa? Nafikiri ni uchangamfu wangu.
Aha.
Maybe kwenye social media. Unajua pia social media imetuweka mjini, eh?
Naam, kabisa kabisa.
Social media ipo sasa, ni wewe ufanye watu wako wasikusahau.
Naam.
Hivyo ndo naweza sema.
Bwana. Sawa kabisa. Kuhusiana na swala mambo linaendelea ni kuhusiana na wewe kwamba ulimuona rapa ama naongelea msanii wetu mkubwa naongelea Khaligraph Jones kutoka Nairobi ya kwetu pale, kwamba ulimuona kwa Power Remix ama I mean Power ya Mbosso ya maybe awepo hata kwenye remix. Ningetaka kutamani ningetaka tu kujua hii kitu ili happen aje?
Naam.
Ni ndoto ulioteshwa ama yaani ulionaje yani?
Ni nyimbo ambayo toka nilipoisikia
Naam.
ni nzuri.
Ndio.
Lakini ni juzi sasa, juzi juzi hivi wiki.
Ndio.
Kila ikifika pale kwenye kuna bridge ya instrumental pale,
Aha.
namsikia Khaligraph. Namsikia Khaligraph. Nasema hii nafasi hii anafaa izibe Khaligraph. Alafu nasikia na ile flow yake, unaona?
Ndio, ndio.
Alafu sasa nikawa sio mtu wa mapenzi yule, lakini nikawa nasema ningeomba sana awe kwenye mapenzi nimsikie.
Kwenye hiyo ngoma ya Power sasa.
Kwenye ngoma ya Power.
Na maybe Mama Nyota.
Naam.
Labda ushaongea na OG kuhusu swala kama ile ama ushamtext kwamba unajua kwa hii ngoma vitu kama hizo hata kama sio yake. Ushaongea naye?
Kwanza kabisa sina namba zake na sio msanii ambaye ni mtu wa karibu ambaye huwa tunaongea.
Naam. Yes.
So OG ananisikia na mimi namsikia, kusema la ukweli.
Naam. Naam.
Sio wale wasanii ambao huwa tunakutana. Umeelewa?
Ndio kabisa. Naam.
Lakini mimi ni shabiki yake.
Okay.
Kwa hivyo si ati ni msanii ambaye naweza mpigia simu kama vile sasa nikimtaka Nonini naweza mpigia.
Sure, sure.
Unaona, akapokea. Kuna wasanii ambao nikiwataka nawapigia simu nawapata.
Ndio.
Lakini sasa yeye si ati ni Mtu wangu ni wasanii wale ambao ni watu wangu wa karibu.
Naam.
Hapana, sina namba yake, lakini mimi ni shabiki yake.
Shabiki wake sana.
Lakini ingelikuwa ni mtu ambaye naweza ongea naye, ningempigia nikamwambia bwana, yani mimi hata ningetaka kama kuna, yani kama vile kuna hizi kelele, ningetaka sana yani mtu awaunganishe hao watu wawili.
Naam. Au sio? Sawa, na labda pengine tangu juzi ianzie hiyo story mpaka sasa hii OG ashai kutafuta ama ashai kucomment kwa namna moja au nyingine?
Ana comment, amecomment juzi, amecomment jana. Hiyo ni ishara nzuri ya heshima kwamba ana respect ambacho nimekiongea, ambacho sio wasanii wengi wanaweza fanya hivyo.
Oh. Naam. Sure.
Kuna msanii hata unaweza ukajishuti nyimbo yake ukamwonyesha support na akatajiwa na asije kusema lolote.
Sure.
So kimimi ameonyesha respect kwamba Nyota ameongea na nimekikubali kile kitu, umeona?
Naam. Naam.
Yes.
Na upande wa naam.
So ambacho na ni kitu ambacho kimenifanya kwanza nikampenda zaidi, hiyo respect.
Sure.
Naam.
Na labda upande wa Mbosso sasa pia nimeona pia amecomment pale kwamba akasema kwamba hata kama itatokea collab, I mean ya Power Remix, then East ama Afrika Mashariki, that is East Africa, itakuwa inaanzia Kenya. Na umeona comment ya Mbosso pale, mimi nikapitia na ukainsist bado wanataka awe OG tu.
Na kama ni Kenya iwe ni OG. Yeah.
Nakubali. Hiyo ni ishara ya wazi kwamba ni kitu ambacho yani umekiwekea mkazo na ulipenda sana awe kwa hiyo nyimbo. Basi
Wasanii tuko wengi wazuri, wasanii ni wengi sana wazuri, umeona?
ndio.
Lakini kimimi kwa Power, Khaligraph ni chaguo langu, na endapo atafanya na msanii mwingine ambaye si Khaligraph, nitakuwa disappointed.
Ndio. Naam.
Hivyo ndo naweza sema yes.
Kweli. Kweli.
Nitakuwa disappointed.
Sasa pia kwa upande mwingine niliona ni kama ulikuwa unawatia kisomo wa Bongo wale wanaona kambe kufanya OG ni msanii mdogo, sio msanii ambaye maybe walikuwa na muandareti kimpango, sababu ndio ile interview ulipost pia niliona. Ikawa ni kama labda unawatia funzo kidogo waone kwamba OG si ati ni msanii mdogo upande wetu ama upande wa Kenya ama
Walikuwa wanatakikana wajue kwamba OG ni msanii mkubwa East Africa, na wanatakikana wajue kwamba Kenya ndio kwenye pesa.
sure.
Wale wa South Africa na wa Nigeria wanafanya nao nyimbo, wale wa Nigeria na ma South Africa ni maselfish.
Ndio. Of course, yeah.
Wale ni maselfish, ndio maana wao wa Tanzania wanakimbia Nigeria kwenda kufanya nao kolabo na South Africa, alafu hizi nyimbo zao za South Africa zina hit huku Tanzania, wanakuja kufanya show Tanzania, lakini wao wa South Africa na wa Nigeria hawapushi hiyo kolabo kwao.
Ndio.
Kwa sababu gani? Kwa sababu wanajua tukipushi hii kolabo huku hao wasanii watatake over.
Kabisa, yes.
Umeona? So huwa hawapushi mziki wa nje kabisa. Ndio maana ma DJ na wasanii wa South Africa wameshikana. Ma DJ na wasanii wanafanya kazi pamoja, wanafanya mix pamoja, mziki unabakia pale pale nyumbani. Wewe umefanya mziki wako na msanii wa South Africa, wewe ndio utapush kwenu, na yule msanii wa South Africa atakuja kuperform kwenu. Ushamuona Mtanzania hao ambao wanaenda kufanya na South Africa, ushawaona wakifanya show South Africa wewe?
Ngumu sana.
Wanaitwa kama machipukizi, ni show zao wenyewe, alafu wanakuita tu, by the way we did a song together, can you come and perform?
Yeah.
Alafu wewe unajishoot video, jukwaa limejaa wakati wamejaza wenyewe, wewe ni curtain raiser.
Sure. Kweli.
So Kenya ndio kwenye pesa, Kenya ndio kwenye pesa, Kenya ndio kuna market, na wao wanalijua hilo. Kwa hivyo ile kauli ya yule jamaa sikuipenda, na naona nafurahi kwamba alikuja pia kwenye comment, hata kama aliweka emoji za kucheka, but nafurahi kwamba ujumbe ulimfikia.
Ndio.
Umeona?
Kabisa, aliona hiyo.
Yeah.
Bora sawa Nyota, mimi sema tu asante kwa muda wako mama, mtu akuombea pia biashara yako ya Nyota Ndogo Jikoni iendelee. Tunangoja launch ya restaurant ujue.
Amin, amin. Endeleeni kuniombea.
Au sio?
Yeah, it's not easy. Sio rahisi, but tutamaliza.
Yeah, I know. So najua si rahisi, maanake wewe kufikia hapo sio rahisi. Wewe tunaona tukipita kwa njia una Nyota Ndogo Jikoni ndio ile inakuja restaurant hii.
Yes. Yes.
Unaona?
Yeah.
Tunaweza kitu yani kitu maybe ushauri kwa watoto wa kike, ushauri.
Yeah, ni kuto give up. Mi siku zote huwa nasema never give up. Mi huwa si mtu wa ku give up rahisi.
Ndio.
Mi nikitaka kitu I go for it.
Sure.
Hata kama sina pesa, nikisema mimi nataka nije nifanye kitu fulani, naombaga uzima na afya, nasema kile kitu nitakuja kukifanya. Hata ichukue miaka mingapi nakuwa nakifanyia kazi.
Sure.
kwamba kitu kile mimi nakitaka. Nikifungua restaurant nilisema siku moja nitajenga yangu.
Naam.
Unaona, nilikuwa na ndoto na tunaona haikuwa rahisi. After 8 years ndio nimekuja najenga.
Yeah.
Kwa hivyo huwa naipangia, naifanyia kazi.
Wow.
Nikishikilia kitu kimoja ni hicho, siwezi kufanya kitu kingine mpaka kile kitu nikitimize, na si rahisi.
Sure. Sure.
Yeah.
Bwana sawa, asante sana Nyota Ndogo na uwe siku njema.
Na wewe pia.
Asante.